Mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu.
Yep.
Wameweza bwana kufunguka hapa kwa Tanasha Donna Oketch baada ya Tanasha bwana kuwa ameandika kule Twitter kwamba dear future husband, whoever you are, you are one lucky man, kwamba mume wangu ajaye, mume wangu ujaye, mume wangu kipenzi, popote ulipo wa baadaye.
Sawa. Kipenzi.
Anasema kwamba popote ulipo basi tambua wewe ni mtu mwenye bahati sana ulimwenguni.
Okay.
Watu wakaanza kujiuliza bahati kwenye engo gani mama?
Sawa.
Ni bahati kwenye engo gani? Tanasha Donna Oketch huenda anajikubali kwamba yeye ni mtu mwenye nyota, ukiwa naye lazima mambo yako yatanyoka, au yeye anajikubali kwamba mimi ni mwanamke mpambanaji, nikiwa na mwanaume wangu hawezi kuumiza kichwa kwamba kuna mtu anadipendi sana kwangu mpaka anashindwa kuendelea na maisha mengine.
Ni mzuri. Sawa. Tuweze kulala njaa. Yeah, manake sawa.
Ni bahati pia.
Kweli.
Wanawake wengi unakuta ni kula kulala.
Wengi kama mimi sikafanya biashara, wapo hivyo, mimi sikafanya biashara, mwanaume yupo. Wewe mwanaume waga anafeli. Sometimes anaweza anaenda kazini hata akapata ajali, akawa mtu wa ndani na kazi zake zikawa zinategemea yani ufanye kazi kila siku, uwepo kazini ndio maisha yaweze kwenda. Asipoonekana kazini maana yake mambo hayaendi. Sasa hapo inakuwaje? Unajua ukiwa bado mnajitafuta, ndio maana nakwambia tafuta mwanamke ambaye pia ni mpambanaji, mwanamke ambaye pia anajituma, anatamani kuwa na maisha. Akushauri kwamba unajua wanawake wengi walio wengi 90% hasa wa Tanzania, kule nje wenyewe wako vizuri, huwa ni watu ambao hata wenyewe kutoa wazo wanasubiri, wanategemea wazo kutoka kwa mwanaume kwamba unajua mke wangu nataka nifanye hiki, asema haya, yani hana yeye hata kusema kwamba kwa nini usifanye hivi? Kwa nini usifanye? Mimi nilikuwa nafikiria, unajua mimi naona nikiendaga sokoni naona kuna biashara hivi na hivi inaenda sana. Kwa nini usifanye hivi mume wangu? Hivyo, lakini wengi wanasema wanasubiri wazo kutoka kwa mwanaume. Ndio, fanya.
Nataka ninunue bodaboda. Haya.
Nunua tu. Kwa hiyo sasa uchangie. Sasa mimi nichangie. Sasa mimi nichangie nini? Mpaka mwanaume sasa usitoe wazo na wewe. Ongea basi hapa. Sasa mimi niongee nini? Sasa nimesema nataka kununua bodaboda. Wewe kama wewe unaonaje bodaboda inafaa au bajaji ndio yaani unajua wanawake wengi, sasa, tunataka wanawake wa hivyo. Mwanamke ambaye anakuja ana wazo.
Ana idea.
Sikwambia kwamba hasa mume wangu hiyo bodaboda sasa hivi zimeshakuwa nyingi sana mtaani. Kwa nini tusinunue hata vitu fulani kwa tunauza hata vitu fulani hivi na hivi na hivi, tunawapa hata madogo wanaotusambazia mayai mtaani kwa siku tunakuwa tunawapa shilingi. Nasema ni wazo zuri eh? Zuri mno kwa sababu nimepiga hesabu haraka haraka hapa kwa siku tunapata inakuja vizuri sana kuliko bodaboda unaita.
Hizo ndo bahati ambazo Tanasha anazungumzia.
Anamwambia kwamba yeye manake ni mtu ambaye ana vitu vingi sana. Sema tu jinsi ya kumpa nafasi. Lakini pia kwa wanaume hawataki kuwapa nafasi wake zao kwamba unaonaje hili? Asema mimi kwa naona mpe nafasi, yani muulize swali la kumtega ili aelezee kwa marefu zaidi. Kwa hiyo Tanasha huenda kwa muda kwa pe nafasi ya vipi unaonaje muziki huu nibadilishe hii jeje nipige iwe gege. Pige tu hivyo, yani apewe nafasi, yani kwamba hivi niweke jeje au nipige gege. Anasema ila gege limesound.
Niweke gidigidi au godogodo.
Vipi gidi? Ni hii gidi gidi. Vipi tukiweka gadagada hamna, ukiweka gadagada utafananisha na ngada, maana yake kwa hiyo utajikuta unapata kesi. Kwa hivyo ni kuhusishwa. Kwa hiyo ukiwa na Tanasha ni bahati kwa sababu ana vitu vingi sana, sema tu wanakosa kumtumia.
Huyu hapa akaja akasema kwamba huyo binti ni kama namfananisha hivi jamani, kwa sababu kwamba one lucky man na mtoto mmoja tayari. Anasema laki ya upumbavu nini?
Sasa ni mtoto, tatizo liko wapi? NJ.
Unaweza kumwacha mwanamke mwenye mtoto kaenda kupata mwanamke ambaye ana mtoto kupata shida.
Kama ni kalumbembe au yani ashaachika mara ngapi huko lakini hajapata mtoto. Unakuja kusema nimepata piskali mwanangu hatari. Yaani katoto kazuri, hana mtoto. Sasa hana mtoto unakuta ashatembea, asharuka viwanja vingapi? Vizuizi na vizuizi vyote haviruka.
Lakini hapo kazi mwanangu ana mtoto.
Hana mtoto, mtoto bado ni mbichi, mbichi. Wanaomjua sasa.
Yaani maana yake mimi ndo naanza naye.
Ukianza kumuuliza tu kwamba nitajie visiwa vilivyoko hapa Tanzania, anaanza kutaja. Achana kisiwa cha Pemba, vile visiwa vya vile ambavyo vinapatikana kwenye maziwa nini labda za Victoria. Kuna kisiwa kinaitwa hivi, vyote anavitaja, washagaruka viunzi vyote. Alafu sasa kwamba mtoto bado mbichi. Nikija kuongea tu nini nini, anajua kila kitu. Wanafahamu wale, mbona kila kitu unajua? Anafahamu.
Chacha.
Anafahamu.
Unafahamu sasa hivi nani na nani anataka kusajiliwa na H Baba, namfahamu H Baba anataka kufungua na yeye na magari, kampuni ya magari. Na, yani kila kitu anakuwa anajua mjuaje yani. Kwa Tanasha, kuwa na mtoto sio kesi kwa watu eti huyu anasema kwamba eti una mtoto mmoja mwanaume awe na bahati. Unakuwa na bahati kweli kwa sababu tayari hapo mwanamke inaonyesha ana uwezo wa kuzaa kwa sababu tena ana mtoto.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba na kweli mwanaume kwamba na kweli mwanaume yule atakayemuoa Tanasha atakuwa ni mwenye bahati sana. Yaani Tanasha ametulia na ni mpole na pia mambo zake ni siri sana na hapendi skendo za wanaume ili apate kiki, anafanya kazi zake kimya kimya.
Kweli.
Huyu akaja akasema na huyo mtoto aliyezalishwa
Kweli.
ilikuwaje?
Yaani Max alikuwa amekuja kwa mwanaume kuolewa.
Asema nini sasa? Kidogo ina downgrade kidogo.
Kwamba
Sababu asilimia fulani hivi eti.
yani sababu iliyopelekea mpaka wakaachana, yeye lengo lake hakutaka kuja kuzaa tu. Unaona, yeye lengo anavyodai kwamba amekuja kuolewa. Lakini sasa kuna
Yaani watu wengi sasa wanamuona yani kwamba usiseme mwanaume atakaye kupata na bahati wakati kuna mtu tayari ambaye ulishazaa naye na mkaachana.
hiyo bahati mbona ilikuwaje?
Hiyo bahati ambayo unaiongelea mbona yeye hakuwa nayo?
Ni ipi?
Au yeye ni ipi hiyo bahati?
Labda kuna labda yeye alikuwa machino amtumie.
Labda ana bahati kwamba yeye atakuja umzalie alafu mtaachana.
Hamna, huenda mwamba yeye vitu ambavyo alikuwa au labda hiyo bahati ya Simba imepatikana toka amechana na Simba, sio kwa jinsi nilivyo sasa hivi. Atakaye kuja kunioa.
Au hata labda mwanaume atakayemuoa labda popote ulipokaa ukijua wewe una bahati labda NJ tutakuwa naye.
Hela itakuwa inaingia. Hamna, hawezi kusema hivyo kwa sababu muda wote babu anaweza kaamua.
Lakini pia NJ labda atakuwa star, akiwa star anasema babake wa kambo ni nani?
Kwamba tu sasa ni Simba itakuwa imeshamchukua linaishi nao huko, lishawapeleka Denmark huko wanaishi huko yani. Wanaimba huko manyimbo huko. Sasa huenda lakini ni je ndo mtumie kwa sababu eti una bahati kwa sababu tutakuwa na kamtaji. Hatuwezi kukubali sisi. Sisi labda uolewe na Mtanzania lakini kama ni mtu wa nje hatuwezi kukubali. Si Nigeria si wapi. Mwanzo kupata hela kupitia katoto ketu hatuwezi. KNJ si ni nini? What's popping? Mtoto anaumwa. Hapana, tukubali.
Ongea sawa kwamba Diamond hajali wala nini. Kwa kwamba na sio shida zake.
Maisha yanaendelea kama kawaida.
Ila sasa Diamond akiona hivyo anasema, cheki huyu binti leo.
Na anasema kwamba eti atakuwa na bahati. Nikadumu kamuoe upate bahati.
Najua wanaume lazima tuongee walisedi. Hapo unakuta akiwa
Atake muoe bahati Tanasha jamani, maskini. Yaani siku hizi kameshapoteza nuru. Nikadumu mhurumie shemeji yako. Oh, hata mke wa pili. Ni suna.
sasa kwamba mliopanda mabasi ya njano mkiwa na watoto, mkiwa watoto. Tanasha anasemaje hapo? Yao mwingine akaja akasema kwamba ndo nani tena huyo, tuambieni haraka jamani. Kwa sababu kwamba yanatesa mapenzi, yanatesa sana huyo mdada wa watu. Kwa sababu kwamba vitoto vyeupe bwana vina maneno kweli kweli.
Zinalinga.